Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawayna at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hath ala at-tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulih wad-du'a ila al-huda wad-dilalata ala al-khairi ibtigha'a wajhi llahi qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam: man ijtahada wa asaba falahu ajrani wa man ijtahada wa akhtaa falahu ajrun wahid. Wa ba'd. Naam, tumefika katika sasa yani tushaingia katika kitabu inshallah, ingawa ni mwendo huo huo wa pole pole. Bismillahir Rahmanir Rahim. Asema almuallif, asema rahimahullah, bismillahir rahmanir rahim. Naam, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Naam, inshallah itakuja ni maana ya alkalimat. Alba kama tunavyojua ni harf jar. Ism ni jina, yani kwa jina. Naam. Na ni mushtaq hili neno ism maakhudh min as-sumu. Na sumu asili yake ni al-ulu, ujuu yani. Tamam? Na wengine al-kufiyuna wasema ni mushtaq min as-sima. Na sima maana yake ni alama. Naam. Bismillah. Allah, maulama watuambia ni lafdhul jalala, sio? Alamun ala dhat alwajib alwujud, alwajib alwujudi, ni jina la dhati ya yule ambaye lazima awepo, lazima awe yuko, maujud, yuko. Yani hapa tukisema alamun ala dhati alwajib alwujudi ni mabahithi ya kiaqida, lakini maana ya hii taarifu ni kuwa yani haisawiriki kiakili huyu asiwepo, yani Mwenyezi Mungu ndo kwa ajili lazima awepo, ndo tukasema huwa wajib alwujud, yeye ni lazima awepo, yani kiakili. Hapa kwenye hii taarifu kuna yani takdiri, tukisema alamun ala dhat alwajib alwujudi, yani alwajib alwujudi aqlan, kiakili haisawiriki kusiwe na Mungu. Naam. Sasa jina la huyu ambaye lazima awepo, jina lake, dhati yake, jina lake ni Allah jalla jalalu. Naam. Bismillahi arrahmani. Arrahmani ni mushtaq min arrahma, zote mbili hizi ni mushtaqani min arrahma. Tamam. Na yani kwa upande wa maana ni maulama wametofautiana, wengi wametofautiana. Wengine wasema arrahmani ni mwenye kurehemu waumini na wasokuwa, afwan, na ni mwenye kurehemu waumini na wasokuwa waumini hapa duniani peke yake, na arrahim ni mwenye kurehemu waumini peke yake siku ya Kiyama. Naam. Na hapa tukiangalia Rahmani imejengwa kwa herufi tano: re, he, mim, alifu ile baada ya mim na nun. Rahman herufi tano, na Rahimu ni herufi nne. Ndio maana wakasema yani kwa ile qaida aghlabia, ziyadatul mabna tadullu ala ziyadati al-ma'na. Sasa hii ilipokuwa na herufi tano ndo tukasema basi yuwarehemu waumini na wasokuwa waumini hapa duniani. Naam. Lakini Rahim ni akhas. Maulama wasema Ar-Rahman a'ammu min ar-Rahim. Yani Rahmani ni a'am. A'am kivipi? Kwa maana kama tulivyoeleza kuwa warehemu Mwenyezi Mungu yuwarehemu waumini na wasokuwa waumini hapa duniani. Na Rahimu ni akhas, yani yatanawal agal min ar-Rahmani. Vipi kuwa wanaorehemewa akhera na Mwenyezi Mungu wanaorehemewa ni waumini peke yake. Kwa hiyo ni akhas, yani watu kidogo zaidi. Naam, kwa maana. Lakini maulama watuambia kwa upande wa maana Ar-Rahman a'am war-Rahim akhas, lakini kwa upande wa kukubalika kuitwa mtu wanasema Ar-Rahim a'am. Upande wa kutumika kama jina Ar-Rahim a'am, kwa ajili hata makhluq yaweza kuitwa Rahimu. Huyu bwana mtu rahimu kweli. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'an akasema Raufur Rahim, yani amemuita bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Rahimu. Kwa hiyo jina Rahimu laweza kuitwa watu wengine wasokuwa Mwenyezi Mungu, lakini Ar-Rahman ni khas billah. Ar-Rahman ndo tukasema upande wa kutumika kama jina Ar-Rahman akhassu min Ar-Rahimi, lakini upande wa maana Ar-Rahmanu a'ammu min Ar-Rahimi. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Huu ni upande wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ni upande wa nini? Maana ya bismillah kwa kifupi. Wengine hueleza kwa mfano Arrahmani ni mwenye kuneemesha neema zilizo wazi, ni'am jalila, na Arrahimu ni mwenye kuneemesha ni'am dagiga. Hawapendi kusema kubwa kubwa na ndogo ndogo, lakini wanapenda kusema neema ambazo zaonekana moja kwa moja. Kwa mfano Uislamu, neema yaonekana moja kwa moja. Macho, neema yadhihirika moja kwa moja, zilizodhihirika. Lakini kwa mfano kuongezeka kwa imani ni neema iliyofichika fichika, tuweza kuwa hatuishtukizii kila siku. Tamam, ile power ya macho, diga ya macho, kuwa macho yaona mbali, yaona karibu, yasikia masikio yasikia mbali, kama hivyo, ile ni neema, ni katika neema ambazo zimefichika fichika. Naam, hawapendi kusema neema ndogo ndogo. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukaenda sasa katika mabahith mengine ya bismillah. Hapa tukisema bismillah kikawaida tu mtu kuna takdiri, lazima kuwe na takdiri. Utasema ualifu bismillahir rahmanir rahim, mimi naandika kwa bismillahir rahmanir rahim, au abda'u, naanza kwa bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo mtu anaweza kusema ualifu au abda'u, yani naanza, au aktubu. Almuhim lazima kuwe na nini? Takdiri. Kwa ajili ba hapa si zaida kwa kauli ya jumhur an-nuha. Jumhur maulama wengi zaidi, yani wengi sana wasema be hapa kwa bismillah harfu jarri si harfu jar zaid. Ikiwa si zaid basi ina mutaallaq. Ikiwa si zaid ina nini? Ina mutaallaq. Mutaallaq yake, mutaallaq wake ndio huyo tukasema ima ni useme ni ualifu au aktubu. Kwa hiyo mtu atasema ima aktubu bismillah au ualifu bismillah au abda'u bismillah. Tamam. Sasa hii mutaallaq hii ambayo imefutwa hii muqaddar, mutaallaq ikoje? Ni vipi? Ni vipi hali yake? Yani manake kuna mabahith huzungumziwa, kuna maelezo huelezwa kuhusu hii mutaallaq. Wanatuambia maulama hii mutaallaq inaweza kuwa ni fi'li na inaweza kuwa ni ism. Taban natarajia kuwa itakuwa yani watakaofuatilia darasa kama hizi washasoma baadhi ya vitabu vya nahau wakajua kuwa jari na majururi inakuwa na mutaallaq, na ile mutaallaq ima iwe ni fi'li au ni ism ambayo yafanya kazi ya fi'li. Kwa mfano ism fa'il, ism maf'uli, masdari, mpaka mwisho sifa mushabbaha. Tamam. Kwa hiyo hapa lazima ile mutaallaq iwe ni fi'li, ndio tukasema aktubu au ualifu au abda'u, au iwe ni ism, iwe ism, lakini ismu yenyewe ismu ya'malu amalu al-fi'li, ismu ambayo yafanya kazi ya fi'li. Kwa mfano ismu fa'il, kwa mfano ismu maf'uli. Tutatoa inshallah mfano yani. Sasa twaweza kusema bismillah, yani ualifu bismillah, na twaweza kusema ibtidai au ta'lifi bismillah. Kwa hivyo naweza kusema abda'u bismillah au ibtidai bismillah, tamam. Naweza kusema ualifu bismillah au ta'lifi bismillah, tamam. Yaweza kuwa ism, naweza kuwa nini fi'li. Na yaweza hii mutaallaq yaweza kuwa ni muakhar au muqaddam, yaweza kutangulia bismillah au tuicheleweshe ije baada ya bismillah, yani useme bismillah ualifu, naweza kusema ualifu bismillah. Khiyari pia hapa ni mbili, iwe ima iwe ism au iwe fi'li kama tulivyosema, na ima iwe muakhar au muqaddam, tamam. Na kuna jambo la tatu, ima iwe khas au iwe am. Ile fi'li utakayotumia au ile ismu ambayo utatumia iwe ni khas kwa kuandika. Kwa mfano hapa sasa tuseme ta'lif. Ta'lif ni khas, ni kitu, ni fi'l khas inahusiana na kuandika, lakini unaweza kuifanya pia fi'l am. Yani fi'l am maana yake nini? Yaingie katika kitu chochote, yaingie katika kitendo chochote. Kwa mfano useme abda'u au abtadi'u. Kwa hiyo ukisema abtadi'u bismillah, ile imekuwa ni fi'lan amman, tamam, kwa ajili yaingia kuandika, kula, kulala, kufanya chochote. Lakini tukisema ualifu, ile ni khas kwa nini? Kwa ta'lif. Tamam. Kwa hiyo tuna mabahith tatu au kuna mambo matatu tutazungumzia. Ima iwe ni fi'li au ism, ile mutaallaq ile. Ima iwe ni fi'li au ni ism, na iwe ni muqaddam au muakhar, na ya tatu iwe ni fi'lan khasan au amman. Naam. Maulama watuambia zote hizi zafaa. Wewe ukitaka utaakhirisha, utakadimisha, utafanya ismu, utafanya fi'li, utafanya khasan, utafanya amma, zote zafaa. Lakini Ma huwa al-aula, ma huwa al-afdal, ipi ndo bora? Maulama watuambia al-aula an naj'ala al-mutaallaq fi'lan khasan muakharan, bora zaidi ni tufanye ile mutaallaq iwe ni fi'li, kisha iwe ni khas, kisha iwe ni muakhar, ndo bora. Yani vipi? Iwe ni fi'li kwanza, tuseme ualifu au aktubu, hiyo ndo bora, au abdau, bora kwanza iwe fi'li, kisha iwe khas. Kwa hiyo baina ya ualifu na abdau bora tuifanye nini? Ualifu. Tamam. Kisha iwe ni muakhar, yani tuseme bismillahi ualifu ndo bora, badala ya kusema ualifu bismillahi. Naam. Na haya yote yana sababu. Haya yote yana nini? Yana sababu. Na mtu akitaka inshallah, yani akitaka kufahamu zaidi aweza kuangalia, nafikiri wallahu a'lam, Bushra al-Karim aliyosherehesha al-Muqaddima al-Hadramia ametaja masail haya, na katika hawashi nyingi ziko. Naam. Bora zaidi kama tulivyosema ni iwe fi'lan khasan muakharan. Fi'lan khasan muakharan. Kwa nini bora tuseme baina ya fi'li na ismu? Kwa nini tuseme fi'li ndio iwe bora? Kwa ajili kama tunavyojua al-aslu fil amali, al-aslu fil amali al-fi'l. Baina ya fi'li na ism ni kitu gani ndio huwa ni amil? Manake katika nahau kuna amil na kuna maamuli, sio? Ni kitu gani baina ya fi'li na ismi ndio huwa ni amil? Taban ni fi'li, fi'li ndio huwa ni amil. Kivovote fi'li lazima iwe amil, manake lazima yataka nini? Fa'il. Kwa hiyo alfi'lu huwa al-aslu fi al-amali. Fi'li ndio huwa inakuwa ni amil, na hii jar na majruri ni maamuli, basi fi'li yake basi amili yake bora tuifanye iwe nini? Fi'li. Naam, hiyo ya kwanza. Kwa hiyo bora tuifanye iwe fi'li, lianna al-fi'l huwa al-amil. Katika asbabu pia wametaja kwa ajili gani tuifanye fi'li. Hapa tukija tukakadiria ismu, itabidi tukadirie majina mawili. Itabidi tukadirie nini? Majina mawili. Tukifanya takdiri ya fi'li tutasema kwa mfano ualifu bismillah, rahisi. Lakini tukifanya takdiri ya ism, ile ism itakuwa ni mubtada, itabidi tena tulete habari. Na takdir, na Waarabu wapenda itwaje takhfif, wewe itwaje, wanamsemo wale ukiweza kuleta ile kaida mashuhuri ya nahau, ukiweza kuleta dhamiri muttasil hufai kuileta nini munfasil. Akaltu huwezi kusema akala ana. Almuhim ni kuwa wao wapenda ikhtisari, Waarabu wapenda ikhtisari, na ndio tabia yani ya wanadamu. Kwa hiyo ni bora tukadirie neno moja ambayo ni kwa fi'li. Kwa hiyo tumetaja sababu mbili kwa nini fi'li ni bora. Naam, ndo aula yani. Kisha tumesema iwe khas, iwe fi'l khas. Pia ni bora iwe fi'l khas, isiwe nini? Isiwe fi'lan amman. Vipi yani? Tusiseme abda'u, ni bora bwana tuseme ualifu. Kwa ajili gani? Kwa ajili maulama watuambia lianna shari'a fi shay'in yudmiru fi aqlihi ma sayafaluhu. Mtu yoyote ambaye anataka kufanya kitu huweka kwenye akili yake, huwa yatuka kwenye akili yake lile jambo analotaka kulifanya. Yani wewe ukitaka kula mara nyingi utakuwa wafikiria lile jambo kula, hutakuwa wafikiria kuanza umuman, la, utakuwa wafikiria mimi nala. Mimi ukitaka kulala utakuwa wafikiria katika akili yako kulala. Ukitaka kuandika kitabu utakuwa wafikiria katika akili yako nini kuandika. Kwa hiyo bora hapa ile mugaddar au ile mutaallaq tuifanye iwe nini? Iwe fi'lan khasan badala ya kuifanya aman. Naam. Na pia kwa husus neno hili abda'u, baadhi ya maulama wasema kwa ajili pia ni bora tutumie ualifu, yani tuifanye ile fi'li iwe ualifu badala ya kutumia abda'u. Kwa ajili gani? Tukitumia abda'u itakuwa kama ambaye ile baraka ya bismillah iko tu mwanzo wa kitabu, manake mimi naanza tu kwa bismillah, naanza kwa bismillah, kwamba kama ambaye ile bismillah baraka yake itakuwa mahsur fi albidaya faqat. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Haya, tukasema pia iwe ni muakhar. Tukasema bora iwe ni nini muakhar, ile almugaddar ni bora zaidi, ni aula iwe muakhar. Yaweza kuwa mugaddam, yani yaweza kusema ualifu bismillah, lakini bora zaidi useme nini? Bismillah ualifu. Naam, kwa ajili gani? Ikawa hiyo ndio bora. Maulama watuambia ma haquhu ta'khiru idha quddima afada alhasr, kitu ambacho asili yake ni kuakhirishwa. Asili yake nini? Ni kuakhirishwa, ni kucheleweshwa. Kikija kikikadimishwa, tukikileta mbele, kile kitu kinatupa faida ya nini? Alhasr, yani kuweka mwisho, kuweka limit. Na mfano mzuri sana katika Qur'ani, katika Fatiha, kwenye tafsiri nyingi watu watajiwa Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu asli yake ilikuwa tuseme na'buduka, na'buduka, maana iyyaka ni maf'uli kwa tafsiri yani za kinahahu, iyyaka ni maf'uli, lakini maf'uli mahali pake ni wapi? Mahali pake ni kucheleweshwa. Hiyo ndio asli. Asli ni kuwa maf'uli yacheleweshwa, waweza kuikadimisha, lakini ukiikadimisha ile maf'uli, ukiikadimisha ni kama umeweka limit. Sasa wasema angalia, na'buduka faqat. Mwenyezi Mungu aliposema iyyaka na'budu, je, ni sawa sana kusema na'buduka? La. Manake na'buduka yawezekana na'buduka waliyadhu billah wa fulan wa fulan wa fulan wa fulan, yani wamwabudu Mungu na mwingine na mwingine na mwingine. Lakini ilipowekwa tu iyyaka na'budu, yani ni wewe peke yako ndio sisi twamwabudu. Ile imefaidisha nini? Hasri. Ha? Kwa ajili gani? Kwa ajili mafuuli mahali pake ni kucheleweshwa, lakini ikakadimishwa. Wazi? Na hapa pia ni hivyo hivyo, jari na majururi asili yake ni kucheleweshwa. Kawaida sisi tunasema Zaidun fi dari, hiyo ndo asli. Zaidun fi dari, Zaidi yuko ndani ya nyumba. Lakini ukaja ukasema fi dari Zaidun, fi dari Zaidun. Yoyote alosoma utasema kama kwa mfano balagha au yani muarabu wa kisawasawa ataweza kwambia ile ya pili uliposema fi dari Zaidun, yani kama watuambia hakuna mtu mwingine isipokuwa nani? Isipokuwa Zaidi katika nyumba. Sasa hapa hii jar na majrur bismillah, ukisema ualifu bismillah waweza kuwa ukamaanisha ualifu bismillah wa bismi fulan wa bismi faltan mpaka mwisho. Lakini ulipoanza na bismillah ualifu, yani kama umesema nimeanza au nimeandika kwa jina la Mwenyezi Mungu peke yake. Idhan hadha taqdim, yani taqdim al-jar wal majrur afada al-hasr. Sasa tulipokadimisha ile jar na majruri kabidi ile amil icheleweshwe. Pia kaida sisi tumesema ma haquhu ta'khiru, kitu ambacho haki yake ni kuakhirishwa, idha guddima, kikikadimishwa afada alhasr, chafaidisha nini? Ile hasri. Pia kaida nyingine wanasema takdimu alma'muli yufidu alhasr. Pia ile maamuli ukikadimisha yafaidisha nini? Hasri. Ndo hapa ile jar na majruri ilipokadimishwa ikafaidisha nini? Hasri. Naam. Kwa hiyo ni bora zaidi tukadirie bismillahi ualifu, ndo bora. Naam. Na pia katika asbabu za kufanya takdiri hivi maulama watuambia ni kuipa ihtimamu jina la Mwenyezi Mungu, kulipa ihtimamu jina la Allah Jalla Jalalu. Naam. Mtu aweza kuuliza mbona manake dalili ambayo tutatumia katika kuakhirisha hii ni almutaallaq, tuweza kusema dalili ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi ya dua ya kulala, bismillah bismika rabbi wada'tu jambi, bismika rabbi wada'tu jambi. Na almutaallaq ni ile wada'tu, yani wada'tu jambi bismika rabbi. Naam, ameakhirisha ile almutaallaq, tuipata pale, tufahamu pale. Mtu aweza kuuliza, lakini Mwenyezi Mungu pale katika sura ya kwanza iliyoteremshwa Iqra, alianza na Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, yani soma kwa jina la Mungu. Mbona pale hakuleta bismillahi kwanza? Angesema bismillahi iqra. Mbona nyinyi mumefanya aksi? Na maulama wamejibu wasema hapa kwa ajili pale specifically pale bikhusus hali kama ile ya kuteremshwa wahi bismillahi iqra bismillahi, ilikuwa pale kuna ihtimam, kunatiliwa mkazo nini kusoma, kulikuwa kunatiliwa mkazo nini kusoma. Na kama mnavyojua albalagha huwa muraatu alhal pia. Katika balagha ni kuchunga ile hali ya mzungumzaji, hali ya mwenye kukhatibu, yani mzungumzaji amchunge yule mwenye kumzungumzisha, kwenye kumpa khitabu yani. Naam, basi pale kwa ajili ilikuwa kusoma ndio muhimu, basi ikabidi ikadimishwe. Naam, kwa hiyo pale kuna gharadh nyingine, lakini al-asl huwa takdimu bismillah ala al-amil. Naam. Asema Sheikh bismillahir rahmanir rahim. Katika irabu tutasema alba harfu jar, ism ni ism majrurun bil ba ala jarri kasratun dhahiratun fi akhirih, wal jar bismi wal jar wal majrur mutaalliq bi fi'l mahdhuf taqdiruhu uallifu. Naam, na hii jar na majrur inaitwaje? Mutaalliq bi fi'l mahdhuf kama tulivyoashiria, wa ism mudhaf, wallah mudhafun, yani lafdhul jalala mudhafun ilayhi majrur. Na Na baadhi ya mashekhe zetu walikuwa wakisema bora useme ismul jalala katika irabu, bora useme ismul jalala. Naam, si lafzul jalala, bora. Naam. Ismul jalala majrur, yani mudhafun ilayhi majrur ala majarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Naam. Na bismillahi arrahmani. Sasa hapa arrahmani arrahimi, sijui sitoleta zile tafsiri, maanake kama inavyojulikana kuna namna ya kuziiribu. Arrahman arrahim tuweza kuisema zote mbili ni sifa, na wengine wasema zote mbili ni nini? Ni badal. Wengine wairibu arrahman badal, arrahim badal. Wengine wasema sifa, sifatani, sifa lillah yani. Naam. Lakini ninachomaanisha kuiribu ni kuwa waweza kusema arrahmani arrahimi, waweza kusema arrahmani, afwan, waweza kusema arrahmanu arrahimu, waweza kusema arrahmana arrahima, waweza kusema arrahmanu, waweza kusema arrahmani arrahimu, naweza kusema arrahmani arrahima, naweza kusema arrahmanu arrahima na arrahmana arrahimu. Tumetaja aujuh saba. Hizi namna saba za faa kinahau. Tamam, hizi namna saba za faa kinahau. Na wakati huo huo moja peke yake ndo yafaa katika kusoma Qur'ani, ile ambayo ime mashuhuri bismillahir rahmanir rahimi. Katika kusoma Qur'ani hufai kusoma kwa namna nyingine. Naam, lakini kinahau ni hizi saba tulizozitaja. Kisha kuna na hali mbili haifai. Haifai kinahau wala haifai kusoma taban. Haifai kinahau kusema arrahimu, arrahmanu arrahimi, haifai. Kusema arrahmanu arrahimi haifai. Na pia kusema arrahmanu arrahima pia haifai. Inshallah yani tutafanya istishara, je, tubainishe sababu au la? Mshazi soma kwenye vitabu vya nahau, si lazima tubainishe. Naam. Inshallah yani haya mabahith pia ni kidogo tumefanya kwa ikhtisar mabahith ya basmala. Nafikiri tutatosheka na mabahith haya, ila nikiashiriwa nieleze aujuh hizo tisa za kuiribu arrahman arrahim. Naam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahu a'la wa a'lam.